Utaenda sawa. Unajua mpira ligi ndio imeanza, kuna wengine wanataka kila kitu kinaenda haraka. Unajua mpira una stage zake, yani kama mtoto anapozaliwa tu anaanza kwanza, atatambaa, atasimama dede, atapiga hatua, ataenda, na mpira ndio ulipo vile vile. Yani usitegemee yani ligi kuanza tu goma linaanza hivi tu, hakuna. Sababu wachezaji nadhani msimu ambao umeisha, naona kwa sisi kwa Tanzania ndo kwa mara ya kwanza tumechelewa kumaliza ligi na wachezaji hawajapata muda wa kupumzika, na kipindi hichi ndo ligi imeanza, lazima wachezaji wataanza slow slow mpaka wataingia kwenye mfumo. Nadhani kidogo jana watu wameanza kuelewa, ni kidogo kidogo watu wanaanza kuingia kwenye mfumo, na mpaka wapinzani wetu naye wanaingia kwenye mfumo wetu vile vile wa 3-3. Mpaka wapinzani wameingia kwenye mfumo wetu ule wa 3-3.
Bwana, ukitazama Simba Sports Club na hii Simba ambayo iko chini ya kocha Seleman Matola, ni Simba ya namna gani kwa wana Simba?
Kifupi Simba mimi naona ndo ile ile, kwa sababu yani sasa na mgombea tu, unajua mgombea unapoambiwa labda mfano tuchukulie labda kwa Mama Samia akaambiwa iko Kilimanjaro, Nchimbi sio iko Dar es Salaam, yani maana yake ilani wote wanatembea ni moja ya chama tu. Sasa ndio ilivyo kama kwa Matola na Fadlu, sababu Matola kapiga kazi na alikuwepo na Benchika, Matola akapiga, yani kuna makocha kibao mpaka Fadlu. Sasa maana yake pale yani kuna kitu, yani Simba usione ni wajinga kumweka Matola kila kwa kocha. Yani maana yake pale yani kuna vitu Matola anakuwa anachukua kwa wale makocha. Yani kuna idea lazima anayo. Ndio maana umeona hata wachezaji wanavyoongea wanajua make kocha is come is go, anakuja na kuondoka, ila Matola anaenda pale yani kama yeye ni mwandamizi. Kwa sababu unajua unapokuchukua timu ndio unasajili mchezaji, sio kocha. Maana kocha akishaondoka wachezaji wapo, mwandamizi yupo. Sasa Matola kuna njia zile zile ambazo Fadlu wanapita na yeye anapita mle mle akijumlisha na wale makocha wengine. Ndio maana umeona watu washaanza kuingia kwenye mfumo.
Bwana, tuzungumzie performance ya Selemani Mwalimu na Morris Abraham. Wana Simba mnasemaje? Kiwango bora mimi kwa upande wangu. Sijui kwa upande wenu mnasemaje?
Wachezaji wako vizuri tu, nadhani ndio maana wako Simba. Alafu uzuri hata Moses Abraham wakati anafanya mazoezi na klabu, hichi kitu kwa sio wengine hatuchangae, kwa sababu amekaa muda mrefu na timu na amekaa muda mrefu na uongozi, wanamuona kocha alikuwepo mpaka akampitisha. Nadhani anachokifanya maana yake tayari kishatarajiwa. Selemani Mwalimu unaona baada ya John Bocco kuondoka ndo namba 9 ambayo tunayo kwenye hii nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi yetu na uhaba sana namba 5 na namba 9. Sasa Selemani Mwalimu ile ndio namba 9 ya nchi, baada ya John Bocco kuondoka Selemani Mwalimu ndo kafuatia. Sasa Watanzania tujiandae tu kupokea namba 9 asilia kidogo.
Bwana, mmesikia milio ya wapinzani huko wanalalamika huko.
Hii kaida yao, unajua unaambiwa kila nafsi zalikatul mauti. Sasa nao wakati wao umefika, na sisi ndo kila siku tunasemaga wale ndugu zetu ni sawa sana mwanafunzi ambao kafaulu darasa 7 kaja kafeli form 2. Wale ni wazee wa njia za mkato. Yaani darasa 7 wale wamefaulu kwa chabo, form 2 wamekuja kufeli wazima tu. Sasa naona sasa hivi ligi inavyoenda kuna vitu sasa vya tofauti tofauti sasa vipo. Ligi kiufupi tu, mimi nilikuwepo mechi ya kwanza pale Mkwakwani Coast, nimeangalia Coast mechi ya kwanza kacheza na Prison, shughuli nimeiona, na nikaangalia mechi ya JKT wakati kacheza na kule Kigoma, shughuli nimeiona. Yani ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi ambayo ni ngumu. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi ambayo ngumu. Ile kimfano sijui ile tuweke dau hili sijui tufanye hivi ukishinda hivi, sasa hivi watu wengi hawana hivyo vitu. Watu wanapambania timu. Sasa ndio maana sasa hivi pumba tutaziona na mchele tutauona.
Kivipi hapo? Pumba ni ipi na mchele ni upi?
Hao unajua kama Mbeya kuna toa mchele. Ndio sasa hivi tutajua pumba ziko wapi na mchele ziko wapi. Sasa hivi hakuna ile ukinani hivi kuna milioni 15, kuna milioni 30. Sasa hivi natakiwa mwenyewe tu uchekeche akili. Ndio maana vitu wanaanza kujionyesha mapema tu, dalili zinaonekanika.
Kwa nataka kusema kwa maana hiyo msimu wa mwaka jana walikuwa wakifanya mambo haya.
Sio msimu mwaka jana, misimu yote tu. Ndio maana kuna kocha wao alimleta Antoine Rashid hapa, alisema kabisa ligi ya Tanzania ligi nyepesi, kwa sababu yeye timu alikuwepo mazingira ya kupata ushindi alikuwa ni mepesi.
Ndio maana sisi hatujashangaa. Ndio maana unaona Simba kimataifa iko vizuri vizuri kinoma. Mpaka sasa hivi tunavyoongea iko namba 5, japo namba 5 yenyewe kudhulumiwa, lakini iko namba 5. Lakini kuna mtu ambaye akishachukua bingwa mara 4 mfululizo hata 10 bora hayupo. Sasa ndo ile tunasema unafaulu la 7 kwa Chabo, unakuja kufeli form 2, sababu form 2 nadhani mtihani wa sekondari kiti kiko hapa, kiti kiko kule. Sasa pale inategemea na akili yako mwenyewe. Ndio tunacho vitu tunaviona sasa hivi.
Bwana, mimi na wewe tumuongelee hapa Yakubu Suleiman dakika 90, lakini pia vile vile anahakikisha kwamba anaitendea haki mikoba ya Pin Pin Musa Kamara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye kila mchezo. Mnamzungumziaje Tanzania One?
Mimi ninachozungumzia kwa sababu golikipa wa nchi aendelee kujituma, uzuri yeye mwenyewe anajua amekuja Simba kuna golikipa aina gani, kwa sababu nakumbuka interview ya mwisho ya aliyokuwa Tanzania One Aishi Manula alifanya interview aliyojua kabisa, alisema kabisa Simba timu kubwa, wakati mimi naumwa Simba alimtaji golikipa ambaye ni mkubwa, na amekuja golikipa mkubwa na mimi nimepona, inabidi nipambane ili mradi kupambana na yule golikipa mkubwa. Yaani maana yake golikipa alikuwa yuko pale anajua ubora wake, na Yakubu mwenyewe hicho kitu anakijua, ndio maana akaja pale ni kupambana. Anapopambana na yule golikipa, maana yake sisi kwenye nchi yetu kuna advantage kubwa sana tutapata, sababu tusiwe tunaficha kwenye nchi. Yaani ukimwangalia kama Diarra, ukimwangalia kama kipa wetu yule Kamara, yani magolikipa ambao kwa cha kwanza ni magolikipa wa kisasa, yani ni vitu ambavyo mpaka kuna siku nganajiuliza akasema kumbe kipindi kile cha Juma Kaseja anakuma naye kumbe alikuwa golikipa wa kisasa kabla mfumo huu haujaja. Sasa maana yake hivi vitu kumbe hata kwetu vilikuwepo. Sasa maana yake wanapopambana na hawa magolikipa, yani maana yake sisi nchi yetu tutakuwa na magolikipa wazuri. Yani cha muhimu wasio wavivu kwenye mazoezi na wasio pia wachoyo kumwangalia kwa nini hawa magolikipa wanafanikiwa, na wakae pia wajiulize kipindi kama hichi ambako kunakuwa kuna mapumziko kama wapo wao wanajiongeza, na sisi tutakuwa tutafanikiwa na watakuwa magolikipa wazuri.
Bwana, mimi na wewe tuzungumze jambo moja hapa kuhusiana na kocha. Simba Sports Club haina kocha mkuu, lakini nikinukuu kauli ya Ahmed Ally amesema wiki hii huenda wakaenda kumtangaza kocha atakayekwenda kuidumu ndani ya Simba. Lakini pia ziko taarifa zilikuwa zikimuhusisha kocha Profesa Nasir bin Nabi huenda akajiunga na klabu ya Simba Sports Club. Nyinyi kwa upande wenu na namna ambavyo mnatazama, mnaona kocha huyu akiweza kuja ndani ya viunga vya Simba Sports Club, kuna kitu anaweza kwenda kukiongeza kwa msimu huu ndani ya Simba?
Cha kwanza tusihukumu kusema Nabi uwepo wake Tanzania hapa amekuja Simba. Anza kaa Nabi amekuja Tanzania labda kupiga kura, maana tunaenda kwenye uchaguzi. Labda akaja Tanzania labda kwenye uchaguzi kupiga kura. Unajua Tanzania ni nchi ya amani, na yeye kafanya kazi, kaishi vizuri na watu hapa, labda akaja kutembea. Ila chengine pia nadhani viongozi wetu wako makini, na kama CV yake iko vizuri, hata akiwa yeye kocha hauna tatizo, kwa sababu ni kocha ambaye Simba anapoenda Kigoma anajua kabisa uwanja wa Kigoma ukoje. Simba anapoondoka hapa ikienda Tabora anajua uwanja wa Tabora ukoje, na mazingira yetu hapa Tanzania, wachezaji wetu jinsi walivyo, anaelewa. Itakuwa pia inasaidia, kwa sababu kocha sio mwanachama. Japo kuna wengine wanasema sijui mwanachama sijui hivi, sio wenyewe tunajua mazingira ambayo alivyoondoka hapa nchini. Nakumbuka rais wao alisema tumemsainisha miaka 2, lakini kwa bahati nzuri mimi mwenyewe nilikuwepo finali Tanga. Baada ya finali yule kocha alizunguka uwanja mzima anaaga. Yaani maana yake rais alidanganya. Yaani tunajua na wale ndugu zetu hawachani vizuri na watu kama sisi tunavyoachana na watu. Wale wanaachana na watu vibaya. Yule akija anafika tu. Ndio maana na uhakika kabisa hawezi kwenda kumuona Matola kwenda kufundisha Yanga au Mkwasa kuja kufundisha Simba. Hicho kitu haiwezekaniki, ndio mazingira ambayo tumejongea. Ila kwa wale maforena watakuja tu. Kazini na kitu gani walichosomea. Ndio hicho ndio inafika wakati tunasema heshimu kazi ya mtu. Sisi mashabiki tubakie kwenye ushabiki wetu, sisi watu wa hamasa tubakie kwenye hamasa zetu, ila kwenye sehemu za kama zile za ukocha kila mtu abakia na professional yake tu. Wewe mwandishi wa habari unabakia professional wako mwandishi wa habari, na mimi nitakuheshimu wewe mwandishi wa habari, na yule kocha nitamheshimu, yule ni kocha, tusiwaingilie. Ndio maana tunaambia tu wana Simba tusiwe na pupa nyingi. Simba ina peji zake, zile peji Zake kama leo kama kesho watamposti kocha wote, iwe Nabi iwe Uchebe iwe nani, sisi tuko tayari tukumpokea na ataendelea kufanya kazi kwenye klabu yetu.
Bwana, nyinyi mnaona kabisa Miguel Gamondi hafai kuhudumu ndani ya Simba Sports.
Kwa upande wangu mimi sisemi hafai, kwa upande wangu mimi anafaa, ila kuna watu ndo kazi zao, yaani wataangalia je, sababu Simba ni klabu ambayo ina malengo yake. Nadhani siku ya Simba Day pale tuliweka malengo yetu. Sasa kocha ambaye atakayekuja atajua kabisa kwa wakati huu ambao kama alivyokuja Hemedi Morocco juzi, amekuja amesema nataka nitoe Simba kwenye hatua ya kwanza kwenda kwenye hatua ya pili. Sasa kila kocha anakuwa na mpango wake na uongozi atajua kama anakuja Gamondi, tumemchagua Gamondi kwa ajili ya njia hii. Kama anakuja Nabi, anakuja Nabi kwa njia hii. Kama anakuja Patrick Aussems, anakuja kwa njia hii. Sasa uongozi wetu sisi tumeuachia wenyewe, wanajua wanataka kocha gani, na sisi Simba tuna mfumo wetu wa mpira. Sisi hatuna ule mpira unyamila unyamila anakembea tu. Sisi tushazoea mpira ambao una pasi nyingi, una udambudambu kibao. Sisi tuko pembeni huku tuna kanga chips. Ndio mpira wetu wa Simba. Kama jana ambao mpira umeuona zinapigwa nyingi nyingi, ule ndio mpira wa Simba tumeuzoea. Sasa hata kocha anayekuja na uhakika uongozi wataleta kocha ambaye wataingia kwenye ule mfumo wetu. Ndio hicho ambacho tunakihitaji.
Bwana, nikimaliza na hili hapa, performance ya Morris Abraham, wana Simba mnasemaje? Mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Fountain Gate, kiwango bora. Jana very superb. Mnasemaje wana Simba? Kijana aendelee kuaminiwa ndani ya Simba Sports Club na vijana pia waendelee kupewa nafasi, waendelee kuhujumu ndani ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viwango vyao vinazidi kukua na kumaintain standard ya viwango vyao.
Kila kitu ni kuamini, kwa sababu Moses Abraham jana akacheza mechi ya pili kwenye maisha yake kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu hajawahi kucheza ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania amecheza mechi yake ya kwanza wakati Simba tulipocheza na Fountain Gate. Mechi yake ya pili kacheza jana wakati tunacheza na Namungo, kwa sababu hajawahi kucheza Tanzania na ile ni mara yake ya kwanza. Watu wengi mchezaji yule tumemwona kwenye timu ya taifa, kwenye academic akatoka kaenda Ulaya, na ni mchezaji ambaye yuko hapa kwa ajili ya malengo yake. Yaani sababu ule mtu kishaonja Ulaya ilivyo. Yaani maana yake Simba kaja ni kupita tu. Sasa vile vitu ambavyo anavifanya kwa Simba, mashabiki wa Simba na kwa Tanzania tutaviona vingi sana kwa kutoka kwa ule mchezaji. Ndio maana jana kuna mipira fulani akigusa unaona kabisa Miquissone si huyo hapa, yaani unajisahau kabisa kumbe ni Moses Abraham. Sasa ndio maana umeona katika mechi zake alizocheza mbili tatu tu timu ya taifa akaitwa, sababu watu kama wale tuliwahitaji, na uwezo kwa hizo Mwenyezi Mungu amjalie tu, amwepushe na hizi asidi, arudi sehemu zake anakotaka, kwa sababu yule ni mchezaji wa Ulaya, mfumo wake wa Ulaya, na kaja Simba kwenye mpira wa Ulaya, basi inshallah kwa Mwenyezi Mungu tu ataondoka Ulaya tu.
Shukrani sana kaka.
Pamoja.